Na garagara najitupa chini nalia pande la dume lile.
Na kinachonisikitisha mimi nakuwa kama nimetia aibu yani.
Aibu wewe mtani.
Akienda kunihadisia mimi naonekanaje mtaani?
Walikuwa wanachukulia Bi Hindu tu anaumwa kawaida, lakini Bi Hindu anaumwa. Huyo mwenyekiti tulimuona mara moja tu, yani katika watu wa Simba hatujawahi kumuona mwingine zaidi ya watu hao. Sikani kwa Bi Hindu sasa hivi ana matatizo, mtu anakuwa kama hajui Bi Hindu kama ana matatizo. Najifunza binadamu, hata ukiwa unatenda mema usifikirie kama utalipwa mema. Ambao Bi Hindu hawajui, naona wamemuona hali yake. Kwa hiyo tunaomba msaada wao tu.
Nashukuru sana. Nadhani maombi au maneno ndo hayo mmeshasikia. Inshallah naomba imani zenu na fikara zenu na jinsi mlivyokuwa mnanichukulia na mimi nilivyokuwa nakuchukulieni wanangu. Kama lipo labda tuliongea limewakwaza, basi inshallah naomba msamaha.
Na mtazamaji wa Global TV, jina langu naitwa Given Mashishanga, lakini aliye nyuma ya kamera anaitwa Boy Perfect. Na siku hii ya leo tumeweza kufika nyumbani kwa Bi Hindu baada ya kusambaa kwa taarifa kwamba Bi Hindu anaumwa sana na yuko nyumbani akiendelea tu na huduma za nyumbani. Sasa tutapata kujua zaidi kwa sababu tumeweza kufika hapa nyumbani kujua nini hasa tatizo linalomsumbua Bi Hindu na mpaka sasa hivi huduma za kimatibabu zimefikia hatua gani. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kuwa pamoja nami. Wengi tunamfahamu Bi Hindu, amekuwa akijishughulisha sana na masuala ya, naweza nikasema ya media, kimitandao zaidi. Tumekuwa tukimuona kwenye maigizo, tumekuwa tukimuona kwamba Bi Hindu alianza pia utangazaji. Tumekuwa tukiona Bi Hindu ni shabiki mzuri sana wa Simba na mtu tu ambaye alikuwa ni mtu wa watu. Sasa tuko hapa tupige naye story mbili tatu kuhusiana na hali yake. Bi Hindu, shikamoo bibi.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, mzima?
Kiasi namshukuru Mungu kidogo, lakini naumwa.
Pole sana.
Aya,
Kweli afya yako inaonyesha hauko vizuri. Pole sana, lakini Mungu akutie tu nguvu, utakuwa tu vizuri.
amina rabbil alamin.
Bibi, tatizo lilianzaje? Labda kwa mtu ambaye hafahamu kwamba anasikia tu kwamba Bi Hindu anaumwa, alianzaje kuumwa?
Tatizo langu lilianzia mkono, bega. Bega linaniuma, linaniuma, na dharau linaniuma, linaniuma. Nikawa sifahamu kitu gani. Sasa mara katika kwenda kukaa, wanangu kushughulika, mwanangu mwingine yule mkubwa, hebu twende Mwananyamala wapi? Na wengine ukawa wanakuja niambia labda ili goita, manake ndo linaumiza, mishipa imekamata huku kwenye bega. Basi tukaenda Mwananyamala, tukapiga picha ya kwanza, akasema hamna hata chochote. Tukakaa, tukarudi tena, hakuna ila chukua hivi vidonge, akajaribu kumeza, havikufanikiwa. Nikaenda mpaka Temeke. Temeke kuhangaika hangaika, hakuna, katafuteni picha. Nikatoka hapa nikaenda kupiga picha wapi? Kusinza hapa hospitali gani inaitwa? Palestina. Pale wakanipiga picha vizuri sana na kila kitu. Kusoma daktari yule aliopiga ndani, sasa hapa naona TB kitu gani? Kama TB ni kitu kinachotibika. Kuja daktari wale wanatazama akasema hamna TB. Je, huu mkono wangu hauonishi nini? Basi akatokea dokta wawili wa kike wakaniambia, Bi Hindu, chukua hii picha, kuna msomaji mmoja hospitali fulani hapa Darajani Manzese. Nikatoka nikaenda Darajani na wanangu mpaka pale kwenda, wakaniambia huyu anatoka saa 12 sijui saa ngapi ndo atafika 11. Ikabidi tukaziacha picha pale zikasomwa. Mjukuu wangu jioni akaenda akachukua akaandika barua, ndo alonitransfer wapi Muhimbili. Nikaenda alhamdulillah, nikapokelewa Muhimbili, nikatizama, nikaingia kila aina ya vipimo, moyo, figo, nini sijui, sukari, kila kipimo nikapimwa mpaka wakaniingiza nusu ya lile wanaita skadi sijui wenyewe stakania. Alhamdulillah. Basi wakanitazama tazama, mara toa damu, mara toa hivi. Daktari zangu nao wakasema tulitoe dude. Ni kama niko tayari. Wakanitoa mara ya kwanza goita ili likatolewa, nikakaa kakae kwanza, alafu tarudia tena Bi Hindu. Haya, Nilivyotolewa Goita nikakaa kama siku mbili tatu ya nne. Kama kubwa alhamdulillah. Inabidi shoga yangu mkono unaniuma mpaka naanguka nazimia, wanangu wanalia, wanatafutana. Yala mkono, yala mkono, haya kula hichi, lete kidonge hiki. Dawa hii paka, hii sugua. Tunarudi Muhimbili na madaktari zangu mkono, anasema subiri, weka kae kwanza tu. Samiri utapoa na nini haya. Nikarudi zangu hapa nimekaa. Nilifanywa Goita mwezi wa 10 tarehe 30. Siku ya Jumatano nadhani, kuamkia Alhamisi. Mwezi wa 10 huo nikarudi nikakaa kaa mpaka wakanambia mwezi wa 11 tarehe 21 urudi tena. Nikakaa nikaenda wakatazama wenyewe wa nini, wakanambia lazima urudie tena. Ha, inshallah ndio hii unaona nimerudia tena tarehe 25 nadhani Jumatano ilikuwa. Ndiyo.
Okay. Pole sana bibi kwa kuzunguka kote huko, lakini yote hayo ni kwa ajili ya kutaka tu kutafuta uzima.
Tafuta uzima.
Na tatizo lilianza lini mpaka kipindi hiki?
Kusema ukweli, uongo sitaki, siwezi hata kukumbuka. Lakini lina muda kidogo. Sasa kwenda baadaye ndo daktari wangu kuja picha akasema da, mkono umesagika. Hii mifupa inasaga wa kulia, wa kulia.
Mkono.
Juu ya bega hapa kumesagika pafai. Haya, kwa hiyo basi nikarudia hiyo tarehe ngapi niambia nitarudi tena labda kuenda kusheki hapa shingoni kwenye Goita. Ehe. Ndio hivyo.
Kwa mara ya kwanza walihisi kwamba Goita ndio inaweza ikawa ni chanzo cha
Ehe, ndio hicho. Wakajua labda ndio hilo. Lakini kuja kufanya wakakuta mbali mbali.
ni matatizo mawili.
Tofauti. Lakini mkono unaniathiri sana. Nafika hata kupoteza fahamu, unaniuma mpaka nachanganyikiwa, nashindwa saa nyingine hata kula. Unaniuma vibaya mno. Sana.
Una muda gani sasa tangu umeacha shughuli zako na upo tu nyumbani?
Sasa hivi nina mwezi kama huu wa 9 leo tarehe 20 na ngapi sijui, tarehe 2 sijui ngapi leo, kama mwezi wa 9 huu.
Upo ndani.
Nipo ndani tu.
Pole sana. Kwa hiyo bado unaendelea na dawa na vitu vingine.
Unaendelea kama unavyojua mwanangu, mchezo pesa, kama huna pesa huchezi. Mtu kitu. Kama huna kitu kinyama cha mwitu.
Pole sana bibi. Nataka kufahamu pia, unajua Bi Hindu watu wanakufahamu kama mtu wa watu. Tangu mwanzo Bi Hindu, yani umaarufu wako umekuja katika kujihusisha zaidi na watu na jamii, utangazaji wako, umahiri wako katika uigizaji. Natamani kujua uko unapata support gani kutoka kwa hawa watu ambao umekuwa ukishirikiana nao?
Kazini kwangu mara ya kwanza alhamdulillah walinisaidia vizuri, ndio walonilipia kufanya operation ya shingo. Na huko kwangu kwingine Simba aliniletea tu visenti kidogo, alitumwa mtu. Lakini kama unavyojua sasa hivi utachotoa sicho kitachotumika, kinakuwa kitu zaidi. Na wanangu kaole ndo kaole. Sasa hivi mambo yetu ya filamu mwenyewe unaona yameanguka yako chini. Lakini hata hivyo maskini alhamdulillah wanakuja kuniona, wanachokota, wananipa, napata kununua panado au kitu gani nini, lakini sio kile kusema kikubwa, wanania ya kutaka kunifanyia zaidi, hata nje wanipeleke. Lakini maskini ndio hivyo, hatuna ile hali.
Pole sana. Na uhusiano wako na hao watu wa Simba, au nikuache upumzike?
Nashukuru sana. Nadhani maombi au maneno ndio hayo mmeshasikia. Inshallah naomba imani zenu na fikara zenu na jinsi mlivyokuwa mnanichukulia na mimi nilivyokuwa nakuchukulieni wanangu. Kama lipo labda tuliongea limewakwaza, basi inshallah naomba msamaha, tusameheane. Lakini huo ndio ukweli. Naomba msaada wenu. Bado tiba nahitaji sana. Nahitaji sana nionane na mabingwa mfupa. Mifupa tu ndio unoniuma ulolika.
Asanteni, nawakaribisha wote. Namba ndio hiyo ya benki, simu zipo za wanangu kama kutumia pia kwa kila kitu. Nashukuru, asante.
Mtazamaji wa Global TV, hali ya Bi Hindu ndo kama hivi unavyomuona. Kwa hapo amejitahidi sana, ametumia muda mrefu sana kuzungumza na sisi. Kwa muda huu ni muda mrefu sana kwake. Hawezi kukaa vizuri, hawezi kuongea kwa muda mrefu, hali yake ndo kama hii. Na basi bado tunapigania afya ya Bi Hindu. Hayuko vizuri kama ambavyo unaona kweli, kama tu ni story ambazo ulikuwa ukizisikia labda kwenye mitandao kwamba Bi Hindu anaumwa na vitu kama hivyo, huyu ndio Bi Hindu na hali yake ndio hii. Sasa kwa wewe ambaye unanitazama sasa kupitia Global TV, una chochote ambacho unaweza kusaidia matibabu ya Bi Hindu, unaweza ukasaidia kupitia namba hiyo ambayo inapita hapo chini. Lakini kama sio namba ya simu, basi unaweza ukasaidia kupitia account namba hiyo. Lakini kwa wewe ambaye ni daktari pia kutoka maeneo tofauti ambaye unanitazama sasa, ama una kitu chochote ambacho unaweza kuwasiliana na Bi Hindu kwa ajili ya afya yake na uzima wake, unaweza pia ukasaidia kupitia namba hiyo hapo na account namba hiyo hapo ambazo zinapita hapo chini. Lakini wasaa huu tutapata wakati wa kuongea na binti wa Bi Hindu, kwa sababu ili tuweze kupata mambo matatu pia kutoka kwao kwa namna ambavyo wanamuuguza. Lakini je, changamoto hasa ambayo wanaipitia mpaka sasa ni ipi?
Huyo mwenyekiti tulimuona mara moja tu, yani katika watu wa Simba hatujawahi kumuona mwingine zaidi ya watu hao.
Bi Hindu lakini alikuwa karibu pia na Mo Dewji kina nani, hawajapiga hata simu hata kufika jamani, kweli.
Hawajapiga simu hata kufika. Sasa siwezi kusema hawajui, wanaweza kawa wanajua, au labda walikuwa wanachukulia Bi Hindu tu anaumwa kawaida, lakini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.